Maonyesho haya ni mahususi kuhamasisha vijana wa rika zote waweze kushiriki katika kilimo. Kama sote tunavyojua, vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Sasa tusipowahamasisha kwenda kufanya kazi kwenye kilimo, maanake hatutaweza kujenga uchumi imara na ambao ni endelevu. Ili tuwe na uchumi imara ambao ni endelevu, lazima vijana wa rika zote wenye elimu ya namna yoyote ile waweze kuhamasishwa kushiriki katika kilimo. Na kutokana na mahitaji makubwa, tulipanga muda ambao unatakiwa kwa kweli tuutumie kwa ajili ya maonyesho haya ni siku 8. Huwa tunaanza tarehe 1 na tuna kilele cha sherehe zenyewe za nane nane huwa kinakuwa ni tarehe 8 kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu sherehe hizi zimechelewa kuanza katika baadhi ya kanda. Wengine wameanza jana tarehe 3, lakini wengine wameanza tarehe 2, wengine wameanza tarehe 1. Hapa tulianza tarehe 1. Lakini bado kuna uhitaji mkubwa. Utaona kwamba kilele siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni kilele itakuwa ni siku ya Jumamosi. Sasa tumepata maombi makubwa kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali wakiomba kwamba huu muda bado unakuwa kama kidogo, wanaomba waongezewe angalau siku moja au mbili zaidi. Kwa hiyo kutokana na mamlaka niliyo nayo kama waziri wa kilimo, nimeamua kuongeza siku 2 zaidi kutoka kwenye tarehe 8 ili kuwapa nafasi sasa wakulima wa nchi hii, wafugaji wa nchi hii, wavuvi, wanaushirika na wadau mbalimbali kuweza kuendelea na sherehe hizi na maonesho haya, kusudi wale ambao hawakupata nafasi hapa katikati, basi siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, Jumatatu ijayo wapate nafasi ya kuja kuona, kuja kujifunza, kuja kuona kwamba kuna teknolojia gani ambazo zinaonyeshwa katika maonesho haya nane nane. Lakini mwisho wa yote wale maisha wafurahie. Ndio maana hapa kuna disco. Baada ya kazi lazima upumzike ule maisha kwa raha zako, ufurahie kazi unayoifanya. Kwa hiyo hiyo tumewatengea wakulima nao wafurahie mwaka wao baada ya kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo nina imani Watanzania, wakulima wote na wadau wote watahakikisha kwa kweli hili wanalitekeleza. Na la mwisho kabisa niseme kwamba katika kipindi chote hiki tutakuwa na program mbalimbali ambazo zitaendelea kuonyeshwa, ambazo tutakuwa tumealika wageni mbalimbali wataendelea kuzunguka hapa kitaifa, lakini pia kwenye kanda zingine. Hayo yote yanaendelea. Ndio maana nawaambia Watanzania kokote waliko wasikose, watumie muda huu, waende kwenye kanda zetu, wakaone teknolojia zilivyo nzuri, wakaone mbegu zilizo bora, wakaone mazao mbalimbali, wakaone ufugaji wa kisasa wa mifugo, wakaone ufugaji wa samaki walioboreshwa na namna ya kupata hizo mbegu. Watumie nafasi hii wakafanye hayo, na wao watakuwa wanajifunza.